Ikiwa hivi leo tumo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 1444 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Ikiwa tumo ndani ya ile mihadhara yetu ya kila mwezi, leo hii anwani ya muhadhara itakuwa fima yajibu ala al-abdi fi dinihi. Itazungumzia ma yajibu ala al-abdi fi dinihi, kile ambacho kinamlazimu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya dini yake. Ni nini ambacho kinatulazimu sisi ndani ya dini yetu kiujumla? Ikhwata al-amajid, tutambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, na sisi kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani tumeletwa kwa malengo maalum. Hatujaletwa duniani kwa ajili ya kucheza, hatujaletwa kwa ajili ya michezo, hatujaletwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya mambo ya kipuuzi. La, kama ambavyo mbingu na ardhi havijaumbwa kwa ajili ya upuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, tum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq. Ta'ala Allah al-malikul haqq. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania ya kwamba tumeombeni kimchezo mchezo tu kwa ajili ya upuuzi upuuzi, hamna malengo maalum? Hivi mwadhania ya kwamba nyie kwa Allah subhanahu wa ta'ala hamtorejea? Ta'ala Allah, Allah ametukuka, kama alivyosema fata'ala Allahu al-malikul haq, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani hata siku moja akawa ni mwenye kuumba waja wake pasina malengo maalum, bali tumeletwa hapa duniani ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hajaumba aljin, majini, wal ins, na wanadamu kwa lengo lingine isipokuwa lengo la viumbe hao kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wamwabudu Allah jalla fi ulahu wa adhuma fi ali sama. Sasa wewe ambaye umo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani ambacho kinakupasa wewe kushikamana nacho ndani ya hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ma yajibu ala al-abdi fi dinihi. Wanavyuoni wetu wanatuambia alwajibu ala al-abdi fi dinihi huwa ittiba'u ma qalahu Allah ta'ala, Jambo ambalo ni la wajibu, jambo la lazima kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya dini yake. Madha? Ittiba'u ma qalahu Allah ta'ala, ni kuyafuata yale aloyasema Allah subhanahu wa ta'ala. Inakulazimu wewe mwanadamu ulioko ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala utizame, uangalie chote alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala, ushikamane nacho, ukifuate. Waqalahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, vile vile pia ushikamane na kile ambacho alichokisema mtume wake Allah, mtume rehma na amani zimwendee. Unapaswa wewe kushikamana na maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khulafai rashidun, na vile vile pia mwanadamu wewe unapaswa kushikamana na kile walichokisema wale makhalifa ambao ni almahdiyun arrashidun. Vile vile pia ushikamane na kile ambacho salafu salih walichokuwa nacho. Ukisoma ndani ya Qur'an Suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala yatuambia ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kile mlichoteremshiwa nyie kutoka kwa Mola wenu, kile ambacho alichopawa Muhammad kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu nyie shikamaneni na hicho kitu. Tena akasema wala tattabi'u min dunihi awliya, na msifate kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa ni wenye kutafuta usaidizi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkaenda kutafuta usaidizi na msaada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La, msifanye vile, bali mfuateni mtume wa Allah na kile alichoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho ni nini? Ni Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu. Vile vile sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile pia zimeteremshwa na Allah, kama alivyothibitisha Allah ndani ya Qur'an akisema wanazzalna ilayka dhikr litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wanzalna ilayka dhikr, na tumekuteremshia ewe Muhammad dhikr ambaye ni sunna, hadith, ili uwabainishie watu kile walichoteremshiwa na Mola wao ambacho ni nini? Ni Al-Qur'anul Karim. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yosema wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam pale anapozungumza azungumzi au hasemi kwa matashi ya nafsi yake, la, bali ni ufunuo, anakuwa ni mwenye kufunuliwa na Mola wake jalla fi ulahu wa adhuma fi ali sama. Kwa tupaswa sisi ndani ya dini yetu tushikamane na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwe ni wenye kufuata Kile walichokisema masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Tunasema haya manake Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake kwa kumpa hoja za wazi, amempa hoja za wazi, walhuda, na akampa vile vile pia mwongozo. Wa aujaba ala jami'i nnasi an yu'minu bih, na Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhishia watu wote wawe ni wenye kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa watu ni wajibu kwa wao kumwamini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, wayattabi'uhu dhahiran wa batina, wawe ni wenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam dhahiran wa batina, dhahir juu juu kwa muonekano, wa batinan na kwa undani wao. Na maana muonekano wao wamfuate mtume sallallahu alayhi wasallam, vile vile pia kwa undani wao wawe ni wenye kumfuata mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema ndani ya Qur'an, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Tizama vizuri haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ulahu wa azma fi ali samaa anasema akimwamuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad, qul ya ayuha nnas, sema ewe Muhammad, kuambia watu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyie nyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala na amekalifishwa aje kuwafikishia viumbe wote, majini pamoja na binadamu, Waarabu na wasiokuwa Waarabu kiujumla, weupe na weusi, wekundu, maji ya kunde, wote. Mtume wao ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah anamwambia mtume atangaze akisema, ya ayuha nnas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyie nyote, nyote binadamu. Mtume wenu ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhi lahu mulku samawati wal ardh, mtume huyo ametumwa na Allah, Allah ambaye ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi ni wa kwake. Yeye ndo mmiliki, ndo mfalme wa juu na ndo mfalme wa chini. Almulku aluluwi walmulku as-sufli, ufalme wa juu ni wa kwake Allah na ufalme wa chini ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye amemtuma huyo mtume awe ni mwenye kufuatwa. Allah ambaye yuhyi wa yumit, Allah anahuisha na Allah anafisha. Faaminu billah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi binadamu, enyi wanadamu, enyi watu, aminu billah, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala.
nyote mwapaswa kumwamini Allah, kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha na chochote kile. Faaminu billah, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, vile vile pia mumwamini mtume wake ambaye ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An-nabiy al-ummi, mtume ambaye ni nabii tena ni ummi, alikuwa ni ummi. Unaposikia ummi, yani alikuwa wanasema ummi ni hajui kuandika wala kusoma. Na sifa hiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni sifa nzuri kwake yeye, manake lau angelikuwa ni mtaalam wa masala mazima ya kutunga mashairi, kuandika na nini, siku ya siku ujumbe aliokuja nao watu wangemkataa, wangesema ya kwamba huu ujumbe uliokuja nao ni umeutunga, manake wewe ni mtaalam sana. Na ndio maana sifa yake akawa ni ummi, hajui kuandika. Alladhi yu'minu billah, mtume ambaye yeye kama yeye yuamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini uwepo wa Allah, anaamini ujumbe aliopawa na Allah, anaamini Qur'an alioteremshiwa na Allah, yuamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, na anaamini vile vile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamini neno la Allah subhanahu wa ta'ala, na Isa alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa neno na tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Allah amemuumba Isa pasina baba, akamwambia kun fayakun, kuwa na akawa. Ina maana Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam vile vile pia ni neno na ni tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwamini Allah jalla fi ula, vile vile pia akiamini ya kwamba Isa alayhi salatu wasalam ni mtume kama ambavyo yeye alikuwa ni mtume. Kwa hivyo wote wale ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ndani ya aya hii ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrishwa awatangazie watu, awathibitishie kwamba yeye ametumwa kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watu wakaamuriwa na Allah wamwamini Allah, vile vile pia wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hichi ndicho kinachopaswa kwa mwanadamu ndani ya dini yake, amfuate Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile pia amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kwenye hadithi ambazo ni sahihi, hadithi iliyoko kwenye Sahih Muslim pamoja na vitabu vingine, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, walladhi nafsi biyadihi, na nafsi yangu imo mikononi mwake, la yasma'u bi rajulun yahudi wala nasrani thumma yamut walam yu'min billadhi ji'tu bih illa kana min ahli an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaapa akisema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake. Hakuna yote ambaye atakayemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yule awe ni Myahudi au awe ni Mnasara, amepata kufikiwa na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Myahudi yule au Mnasara yule akawa ni mwenye kufariki hali ya kuwa hajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawafikishie watu wote. Kwa watu wote wanapaswa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake kama tunavyoijua ilikuwa ni da'watu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, akiwalingania watu wawe ni wenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mtume wa Allah anasema, mitume wa Allah kiujumla walikuwa wanawalingania watu wakiwaambia watu wao, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah, mkitamka maneno hayo mtakuwa ni wenye kufaulu. Na ndio maana kwenye aya hii Allah yosema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni huyo mtume ili mpate kuongoka, ili muwe ni wenye kufaulu duniani na akhira. Mumfuate nani? Mumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kuonesha kwamba mtume ndio njia pekee ambaye inawapelekea watu wawe ni wenye kufaulu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni Mtume Muhammad ili mpate kuongoka, ili muwe ni wenye kuongoka duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, ndugu katika iman, tukikumbuka hadithi ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyoko kwenye Sunan, hadithi iliyopokewa na Irbadh ibn Sariya, anasema Irbadh ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kuambia masahaba, alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu, ni juu yenu kushikamana na maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na njia alokuwa nayo, alokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na mwongozo alotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na njia yangu na sunna zangu na dini yangu na sheria yangu na manhaji yangu niliyokuja nayo, manhaji niliyoachieni, manhaji niliyowafundisha, shikamaneni na manhaji kama hiyo. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, vile vile pia shikamaneni na manhaj na njia na mwongozo ya wale ambao ni makhalifa, makhalifa ambao ni arrashidin, makhalifa ambao alladhina arshadahumullah, makhalifa ambao Allah subhanahu wa ta'ala, almahdiyin alladhina hadahumullah, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaongoza kawaelekeza kunako swala zima la kuifuata haki. Tena nasema almahdiyina min ba'di tamassaku biha, shikamaneni na hiyo sunna ya kwangu pamoja na sunna ya hao makhalifa ambao ni arrashidin almahdiyina min ba'di rasul, tamassaku biha, shikamaneni na mafundisho yao, shikamaneni na hizo sunna. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, tena mzingate kwa magego yenu. Tizama Mtume sallallahu gani anawahusia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wawe ni wenye kushikamana na kile alichokuwa nacho mtume na kile alichowaachia umma wake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia umma kiujumla wawe ni wenye kushikamana na kile ambacho makhalifa wanne walichokuwa nacho. Ikhwata al-amajid, wale makhalifa wanne hao ni wa kwanza ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wa pili ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wa tatu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, wa nne ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa makhalifa wanne hawa wanaitwa al-khulafa ar-rashidun, ni makhalifa wanne walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia umma wake akiwaambia shikamaneni na suna zake Vile vile pia mshikamane na sunna za hao makhalifa walioongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha kushangaza, utakuta wengi katika sisi ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafanya uzembe kunako swala zima la kufuata kile alichokisema Allah, kile alichokisema Mtume, kile walichokuwa nacho hao makhalifa wanne ambao ni makhalifa bora. Bila shaka ni swala la hatari, manake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni huyo mtume ili mpate kufaulu. Na huyo mtume ambaye tulioambiwa tumfuate ili tupate kufaulu, yeye vile vile pia amesisitiza, amewahimiza watu kushikamana na sunna na mafundisho ya wale masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Ikhwata al-amajid, ndugu katika iman, kuwajua makhalifa, manake tumeamrishwa tushikamane na mafundisho yao, tushikamane na njia yao, tushikamane na mwongozo waliokuwa nao hao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwafahamu masahaba wale, vile vile pia ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana, lazima sote tujishughulishe kwa ajili ya kuwajua na kuwafahamu hao masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana baadhi ya wanawavyoni walikuwa wanawafundisha watoto wao kumpenda Abu Bakar na Umar kama ambavyo wanawafundisha watoto wao sura ndani ya Qur'an. Wanasema kanu hubba Abi Bakr wa Umar kama yuallimunahum surata min al-Qur'an. Salafu salih walikuwa wakiwafundisha watoto wao kuwapenda kina Abi Bakar na kina Umar na masahaba zake Mtume kiujumla, kama ambavyo walivyokuwa wakiwafundisha kusoma sura ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana vile vile baadhi ya salafu salih wanasema hubbu Abi Bakr wa Umar wa ma'rifatu fadlihima min al-iman, ya kwamba kumpenda Abu Bakar na Umar na kutambua fadhila walizokuwa nazo masahaba wale, fadhila zao kina Abu Bakar na kina Umar, kujua kuwafahamu vizuri ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mtu anayewafuatilia vizuri habari zao kwa wema, yeye ni muumini. Ni kwa nini asiwe muumini hali ile tunachopaswa kukifanya ndani ya dini yetu ni kujua alichokisema Allah, ni kujua alichokisema Mtume, vile vile pia ni kujua walichokisema hao makhalifa wanne ambao ni waongofu. Kwa tutambue vizuri kwa kwamba sote twapaswa tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, twapaswa tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twapaswa tuwatambue na tuwajue masahaba zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-amajid, hakika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua kile alichokisema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo pekee ambalo litakalo tupelekea tuwe ni wenye kumpwekesha Allah kunako ibada zake. Na Allah anachokitaka kwa waja wake wamwabudu kwa kumpwekesha pasina kumshirikisha kwa chochote kile. Lakini utashangaa wengi kati ya watu wamekataa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi kati ya watu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wengi kati ya watu wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi ya watu wanapeleka ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah ameamrisha aabudiwe peke yake pasina kushirikishwa kwa chochote kile. Hii ni kuonyesha kwamba watu bado hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah yosema wama qadarullaha haqqa qadri wama azzamu llaha haqqa ta'dhimihi wama arafu llaha haqqa ma'rifatihi ma qadarullaha haqqa qadrihi. Hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala ukweli na uhakika wa kumtambua. Watu wengi hawajamjua Allah subhanahu wa ta'ala ukweli na uhakika wa kumjua. Manake wanamshirikisha Allah, wanaabudu kinyume na Allah. Lao watu wengi wangelikuwa wanamjua Allah vizuri, wanamtambua Allah vizuri, wanamuadhimisha Allah vizuri, wasingemshirikisha, wasingeabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wasingepeleka ibada sehemu nyingine isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wale hawajamtambua Allah, ndio maana wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-amajid, swala zima la kumshirikisha Allah ni swala la hatari, ni swala ambalo laiti mwanadamu akaiaga dunia hali ya kuwa yuamshirikisha Allah, yuabudu kinyume na Allah, anapeleka ibada kwingine, anampelekea ibada mwingine asiyekuwa Allah, bila shaka mtu yule akafa vile, yule ni wa motoni milele, hatosamehewa na Allah hata kidogo, hata mara moja. Manake Allah yosema waabudu Allah wala tushiriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na msimshirikishe Allah kwa chochote kile. Bali wasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Innahu man yushrik billah, hakika yule ambaye atakaenda kumshirikisha Allah, atakaenda kuabudu kinyume na Allah, atakayetaka msaada kwa mwingine asiyekuwa Allah, atakayepeleka ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu yule Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia pepo. Mtu yule kuingia peponi kwake itakuwa ni haram. Wa ma'wahu nar, na makazi yake, mafikio yake, mahala pake patakuwa ni moto. Wa mali dhalimina min ansar, na madhalimu wale ambao ni washirikina, wale ambao walioabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliopeleka ibada kwingine kwa asiyekuwa Allah, bila shaka watu wale manake walifanya dhulma pale walipomshirikisha Allah. Watambue ya kwamba siku ya Kiyama watu wale hawatopata wenye kuwanusuru. Wama lidhalimina min ansar. Na dhulma kubwa, ikhwata al-amajid, kama wanavyotuambia wanavyoni wetu, ni alishiraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amesema habari hii kunako ndani ya Quran kwenye sura Luqman. Allah yasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa mno, ni dhulma pekee asiyoisamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma ile Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mja ambaye amekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah, mja ambaye amefariki hali ya kuwa anaabudu mitume wa Allah, mja ambaye amefariki hali ya kuwa anaabudu majini, anaabudu malaika, anaabudu waja wa Allah, anaabudu makaburi, anaabudu mizimu, ana aqida na iman ya kwamba madude yale na vitu vile vinamsaidia, vinaweza vikamdhuru au vikamnufaisha kinyume na Allah. Mtu amefariki hali ya kuwa na ushirikina wa vile, bila shaka mtu yule Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi hata mara moja. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la yeye kushirikishwa. Kwa yoyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yule atambue ya kwamba Allah hamsamehi mtu yule. Na ndio maana swala hilo kwa kuwa ni swala la hatari na ni jambo la hatari, Allah subhanahu wa ta'ala akamfunulia mtume wake akimwambia, walaqad uhiya ilaika Wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Akiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilaika, bila shaka umekwisha funuliwa ewe Muhammad. Pia walifunuliwa, la in ashrakta, kama utamshirikisha Allah, utaabudu kinyume na Allah, utapeleka ibada kwingine kwa siku wa Allah, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yatakuwa ni yenye kupomoka, yatakuwa ni yenye kuharibika, yatakuwa ni yenye kuisha. Wala takunanna min alkhasirin, na bila shaka utajikuta umekuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Ni kwa nini amepata hasara? Kwa kuwa ameshirikisha, ameabudu kinyume na Allah. Tizama, swala zima la kuabudu kinyume na Allah ni swala ambalo linalompelekea mtu awe ni mwenye kupata hasara duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, ndugu katika iman, alwajibu ala al-abdi fi dinihi, kile ambacho kinamlazimikia mtu kwenye dini yake, ittiba'u ma qalahu Allah wa qalahu rasul, ni kufuata kile alichokisema Allah ndani ya Qur'an. Allah yasema wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu kwa lengo lingine isipokuwa ni nini? Ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kile ambacho kinachokulazimu ewe mja wa Allah, ushikamane na maamrisho yake Allah, ushikamane na maneno yake Allah, umwabudu Allah kama ambavyo amekutaka uwe ni mwenye kumwabudu. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni madhambi yapi ambayo ni madhambi makubwa. Akasema katika madhambi makubwa, la kwanza kabisa al-ishraku billah, na baadhi ya riwaya ashirku billah, kumshirikisha Allah, kuabudu kinyume na Allah. Tizama kwa huyu mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana bado hajafuata kile alichokisema Allah. Allah amesema aabudiwe pasina kushirikishwa. Kwa mtu anayemshirikisha Allah, ina maana hajafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-amajid, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania masahaba, alilingania umma wake mpaka siku ya siku akahakikisha kwamba ujumbe alokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kisha ufikisha kama alivyotakiwa kuufikisha ujumbe ule na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa hija siku ya Arafa, aya zinashuka, anaambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya kwamba leo hii nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimewatimizieni, waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyie Uislamu kuwa ndio dini pekee naye ikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikishiwa maneno haya, aya hii, akiwa kwenye hija yake ya mwisho, hija yake ya mwanzo na ya mwisho, akiwa siku ya Arafa, akiwa anawahutubia watu, ghafla aya hizi zinateremka kuonyesha ya kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshakamilika, neema za Allah subhanahu wa ta'ala zimeshatimia, kuonyesha ya kwamba Allah ameridhia kwa waja wake dini pekee ambaye ni dini ya Uislamu. Kwa kinachompasa mwanadamu kukifahamu ndani ya dini yake ni ajue kile alichokisema Allah, manake pale atakapokijua atakuwa ni mwenye kukifanyia kazi. Kama ni maamrisho atashikamana nayo, na kama ni makatazo atajitenga nayo, ataketi mbali nayo. Na huku ndiko kufaulu duniani na akhera. Manake ili tufaulu twapaswa tushikamane na vyote alivyovisema Allah, vyote alivyovisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufuate njia ya masahaba wema waliotangulia. Ikhwani fillah, kila siku tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illa Allah, La maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Vile vile twasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, twashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah? Yani la matbu'a bihaqqin illa rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakuna mwanadamu anayepaswa kufuatwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Mtume Muhammad pekee yake. Kwa kama ambavyo hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, vile vile pia twapaswa tutambue ya kwamba hapana kiumbe apasaye kufuatwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni namna gani wewe Muislamu utakuwa ni mwenye kumfuata mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utawezaje kumfuata Muhammad kama haujajua kile alichokuja nacho Mtume Muhammad, kama haujajua kile alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Utawezaje kushikamana na vitu vile? Utawezaje kufanya vile? Kwa lazima ushikamane, ujue kile alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima ukijue, lazima ushikamane nacho ili uwe ni mwenye kufaulu duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, ndugu katika imani, ni wajibu kwa mwanadamu ndani ya dini yake kufuata alichokisema Allah. Ni wajibu kwa mwanadamu kwenye dini ya Allah kufuata kile alichokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama Allah yosema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah, na kile alichowajieni nacho Mtume Muhammad basi kishikeni, shikamaneni nacho, kifanyieni kazi. Wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na kile alichowakatazeni Mtume Muhammad basi ketini mbali nacho, achaneni nacho. Na huu au kufanya hivi ndiko kufuata jambo zuri ulotakiwa wewe kushikamana nalo ndani ya dini yako. Ikhwata al-amajid, tutambue ya kwamba hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah pekee, wala hatujaletwa kwa ajili ya kucheza, hatujaletwa kwa ajili ya michezo ya hapa na pale. Lengo kubwa lililofanya sisi tukaumbwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah, na ili umwabudu Allah lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua Allah lazima ujue kile alichokisema Allah, kile anachokitaka Allah kwako wewe. Maana kuna haki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anataka umtimizie na umtekelezee, na haki ile ni an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe Allah kwa chochote kile. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu ambaye amemwabudu pasina kumshirikisha na chochote, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu yule awe ni mwenye kuingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-amajid, tuisome dini ya Allah, tukisome kitabu cha Allah, tumsome Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusome sira ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimsoma Allah tutajua anataka nini kwetu sisi.
Tukimsoma tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutajua alituachia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwasoma masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, tutakuwa ni wenye kujua mapito yao waliopita, ili tupite yale mapito yao. Manake wanatuambia wanawavyuoni wetu ya kwamba mwisho wa umma huu hautofaulu isipokuwa pale watakaposhikamana na kile walichoshikamana nacho wale wa mwanzo wao, kama alivyosema alimamu Malik, la yasluha akhira hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, ya kwamba mwisho wa umma huu hautofaulu, hautoongoka, hautofikia malengo, hautofikia njia sahihi isipokuwa pale ambapo watakaposhikamana na njia waliokuwa nayo wale waliowatangulia. Na ndio maana Ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa alaykum bil amri al-atiq. Ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushe, faqad kufitum, mekwisha toshelezwa kile alichokiteremsha Allah kinawatosha, kile mlichoachiwa na mtume wake Allah kinawatosha, kile walichokuwa nacho masahaba wale waongofu wema kinawatosha. Msitake kuleta vya kwenu, vya kwenu havina nafasi kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnachopaswa kukifanya ni muangalie Allah kasema nini, mtume kasema nini, masahaba wamepita mapito yapi. Ili tuwe ni wenye kufaulu, lazima tushikamane na hizo njia tatu. Pale ndipo tutakapofaulu. Ndio maana akasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Mwanachuoni mmoja anaitwa Imam Al-Auza'i anahusia Waislamu akiwaambia, isbir nafsaka ala sunna, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqif haythu waqafa alqaum, na usimamie pale ambapo salafu salih walikosimamia. Waqul bima qalu, na useme kile ambacho salafu salih walichokisema. Wakufa amma kafu, na wachane na kile ambacho walichokiacha. Wasluk sabila salafika salih, na ufuate njia ya wema waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika bila shaka kitakutosha wewe wa sasa hivi kile kilichowatosha hao wa mwanzo. Wal khaira kulla al khairi fi ittiba'i man salaf, na khairi kila khairi inapatikana ndani ya kufuata wale waliotutangulia. Lao ukaja na njia yako tofauti, ukasema ya kwamba unapita mapito yako alafu unataka uende ukafike kwa Allah, bila shaka utakuwa umerong njia, umekosea njia, utapotea. Manake Allah anasema wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, msifuate njia za pembeni pembeni. Mtakapofuata njia za pembeni, bila shaka njia kuu, na mkitoka kwenye njia kuu, mkipoteza njia kuu, bila shaka mtakuwa ni wenye kupotea mazima, tena mtapotea kupotea ambako hamtofaulu tena, manake mtakuwa mmeshaiacha njia kuu. Ikhwat al-amajid, ndugu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzingatia haya tunayasema, Mtume alisema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali ambayo haimo kwenye mafundisho yetu sisi, si katika mafundisho yetu, si katika dini yetu, matendo yake yale yatakuwa ni yenye kurejeshwa kwake yeye. Kwa ili matendo yako yasirejeshwe, lazima ujue Allah anataka ufanye nini. Lazima ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuachia nini.
Lazima ujue masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walishikamana na kitu gani. Manake ukijua vitu vile ndio itakuwa masha Allah umeongoka, umeshikamana na njia na mstari sahihi, mstari ambao kwa uwezo wa Allah utakuwa ni mwenye kufika kule tuendako. Tumwombe Allah tujalie miongoni mwao hao watakaofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imebeba mambo mawili makuu. Kwanza ni al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Pili, wal-amalu salih, na matendo mema, matendo mazuri. Na kulithibitisha hili Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi. Huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye yule ambaye arsala rasulahu, amemtuma mtume wake, bilhuda wa dinil haqq, bilhuda bililmi nafi', kama walivyosema wanavyoni miongoni mwao kina Imam Ibn Taymiyyah pamoja na kina Imam Ibn Kathir na wengine wengi. Bilhuda yani bililmi nafi' wa dinil haqi wal amalu salih, yani Allah ndiye alomtuma mtume wake huku akiwa amempa alhuda, uongofu ambao ni alilmu nafi', elimu yenye manufaa. Kivipi utakuwa na elimu yenye manufaa hali ya kuwa hujui alichokisema Allah, hujui alichokisema mtume, hujui walichokisema masahaba zake mtume? Hali ya kuwa mtume ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala huku akiwa amepewa elimu yenye manufaa. Sasa hiyo elimu yenye manufaa aliopewa mtume, wewe haujui kile alichokisema mtume. Sasa kivipi utakuwa ni mwenye kuongoka? Wa dini lhaqi wal amalu salih, na matendo mema. Kivipi wewe utakuwa ni mwenye kuwa na matendo mema hali ya kuwa haujui alichokisema Allah, hali ya kuwa haujui alichokisema mtume, hali ya kuwa haujui walichoshikamana nacho masahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu leo hii yawe ni matendo mema hali ya kuwa umeshakosea njia? Kaifa hadha, kivipi itakuwa vile? Kwa ili uwe na elimu yenye manufaa, upate elimu yenye manufaa na matendo yako yawe ni matendo mema, lazima ujue madha yuridu Allah subhanahu wa ta'ala minka wa madha qala Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue ni nini anachokitaka Allah kwako wewe, ni nini alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala kukuambia wewe, na ni nini alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani alichotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndo utakuta masharti ya matendo ya mwanadamu kukubaliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masharti mawili. Kwanza kabisa al-ikhlas, kufanya kama ambavyo anavyotaka Allah, kufanya matendo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ndio al-ikhlas. Sasa utakuwaje na ikhlas hali ya kuwa hujui Allah kasema nini? Haufuati kile alichokisema Allah ndani ya Quran. Allah yasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule anayetaraji kwenda kukutana na Mola wake falyamal amalan salihan, basi na afanye matendo mema. Sasa wewe haujui kile alichokisema Allah, utakuwaje ni mwenye kufuata alichokisema Allah hali ya kuwa hukijui? Hali ya kuwa wewe ni wajibu wewe kufuata kile alichokisema Allah. Mwanadamu ni wajibu kufuata alichokisema Allah. Sasa kama ukijui utawezaje sasa? Ikhwata al-amajid, tuwe makini sana. Masharti ya matendo ya mwanadamu kukubaliwa, kwanza kabisa al-ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan almuwafaqa au almutabaa, kufanya namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi utaweza kumfuata Mtume hali ya kuwa haujui alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa ikhwata la majid, Tujue ya kwamba ni wajibu kwetu sisi ndani ya dini yetu kufuata kile alichokisema Allah. Ni wajibu kwetu sisi ndani ya dini yetu kufuata kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kufuata kile ambacho masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walichokuwa nacho na walichotuachia. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia akisema tufuate sunna zake na sunna za masahaba zake wale wema walioongozwa na kuelekezwa na kufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache nishie hapa niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.